Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Alhamisi ya Mei 19 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Samia agiza mikoa ivutie uwekezaji, ataka ubora wa bidhaa, tija ya ufugaji. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaita uwekezaji viwanda mafuta ya kupikia, habari ni katika ukurasa wa pili. Waathirika wa Panya Road waanika uovu kwa mawaziri, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika umeyakemea upotoshaji chanjo ya polio, habari katika ukurasa wa pili. Mahakama Kuu yamwachia aliyefungwa kwa ubakaji, habari katika ukurasa wa 7. Mkataba Songas kupitiwa kutongezewa muda, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Bashe hawahakikishia Watanzania kilimo kupaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saruji yataka kuleta nafuu, imegunduliwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam kikisema itapunguza karibu nusu ya bei ya bidhaa hiyo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wizi wa kalamu daraja la Magufuli, habari ni katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyeshinda bilioni 1.2 afunguka, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mseto ya anza kujenga usugu, habari ni katika ukurasa wa 4. Mbegu ya GMO mvutano mkali, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia azindua barabara muhimu Tabora Katavi, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jamii, mwalimu madrasa mbaroni akidaiwa kulawiti watoto 22, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Samia awageuzia kibao wa bunge, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mahakama yatoa neno mgogoro wa KKKT Konde, habari ni katika ukurasa wa pili. Zaeka yachunguza kampuni ya ukwepaji kodi wa mamilioni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kwa tuhuma za mauaji wanawake watatu, habari katika ukurasa wa 5. Wapotosha chanjo ya polio sasa kukiona, habari ni katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi wa shule mbaroni madai kujeruhi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele likiandika kampuni ya Ufaransa kuwekeza miradi trilioni 9.7 Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika michezo, gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Sketo astaafu kucheza soka, habari ni katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Juma out Yanga vs Mbeya Kwanza, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni mageuzi makubwa ujenzi wa barabara, kauli ya Rais Samia akifungua barabara ya Tabora Mpanda yenye urefu wa kilomita 342. Pia ahidi kuimarisha biashara kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kalema. Wananchi wa Tabora Katavi Rukwa na nchi za jirani zikiwemo DRC, Zambia kunufaika. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali Songas kujadiliana mkataba mpya, habari katika ukurasa wa pili. Mabilionea 40 wa Ufaransa watua nchini kuwekeza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika CCM kuwasomesha wanafunzi wa Burundi shule ya uongozi Kibaha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka wapa mbinu vijana kujikwamua na umaskini, habari ni katika ukurasa wa 6. Diwani Lwakatare adaiwa kutoweka, polisi yatoa tamko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yawatangazia vita wavuvi haramu, habari ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni uzinduzi barabara, wizi miundombinu wamsikitisha Samia, aliagiza jeshi la polisi liwasake wahusika, azindua barabara ya Tabora Konga Mpanda, aeleza manufaa yake, fursa za uchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia atembelea ofisi ya CCM Tabora, CCM yaridhishwa utendaji kazi wake. Habari ni katika ukurasa wa pili. Rasimu ya mitaala mipya kukamilika Disemba 2022, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi ampiga mzazi na kitako cha bastola, habari katika ukurasa wa pili. Nchemba akutana na wawekezaji wa Ufaransa, habari ni katika ukurasa wa 4. Ni matokeo ya mwaliko wa Rais Samia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi, tumejipanga kuikabili polio, ataka wazee walezi washiriki utoaji chanjo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchumi wa buluu wavutia washirika wa maendeleo, habari ni katika ukurasa wa pili. Samia tuwe na mifugo itakayoleta tija, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nape aitaka kusini Pemba kuongeza kasi zoezi anwani ya makazi, habari ni katika ukurasa wa 4. Wizara kuhamisha uwekezaji mji mkongwe, habari ni katika ukurasa wa pili. Watu 28 wauawa kwa wizi wa mifugo Sudan Kusini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Samia, Tabora itaendelea kufunguka, azindua barabara nyingine ya Tabora Konga Mpanda kilomita 342.9 kwa kiwango cha lami. Wafugaji watakiwa kufuga kwa tija na kuachana na mazoea ya kurundika mifugo mingi inayoharibu mazingira. Atoa maagizo kwa jeshi la polisi kuwakamata walioharibu miundombinu inayojengwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika afanya ziara ya kushtukiza ofisi ya CCM Tabora, Dr. Nchemba akutana na wawekezaji kutoka Ufaransa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Dar es Salaam ipo shwari ya RC Makala, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wananchi msiamini taarifa za upotoshaji Ummy Mwalimu, habari katika ukurasa wa 5. Chanjo ya polio yaanza vyema nchini jana, habari katika ukurasa wa 5. TCRA kutoa masafa na namba maalum bure kwa watafiti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kesho Ijumaa, Yanga vs Mbeya Kwanza saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Nabi ataja siku ya ubingwa. Lakini pia gazeti hili limeandika majina 10 ya Pablo Moto asuka timu ya kutingisha Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Azam 1 Simba 1 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Chamazi.
Lakini pia gazeti hili likiandika msimamo wa ligi hapa, timu 4 za juu pamoja na timu 4 zinazoshuka, Yanga wakiwa na alama 60 wakiwa katika nafasi ya kwanza baada ya kucheza michezo 24, Simba katika nafasi ya pili wakiwa na alama 50 na Mungo alama 36, Geita alama 34. Lakini pia katika kushuka daraja Ruvu akiwa nafasi ya 13 na alama 26, Biashara alama 23, Prisons alama 23, Mbeya Kwanza alama 21 katika nafasi ya 16. Lakini pia gazeti hili limeandika mpole mtajua hamjui. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Prisons Mbeya Kwanza za shtua, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dili Nono Nuksi Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Ligi Kuu Bara leo ni KMC vs Mbeya City, mchezo unapigwa saa 10 kamili katika uwanja wa Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Sport Extra, ni uhondo tu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni Simba yatua kwa beki la kazi, ni Mkameruni aliyekichafua ligi kuu Marekani, mkali wa kukaba, kupiga pasi, kuanzisha mashambulizi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Simba imekula kwao, Mwamnyeto rasmi apewa miaka 2 Yanga. Azam Simba ngoma nzito, matokeo ikiwa ni Azam 1 Simba 1, Yanga bado 3 iwe bingwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi tunabeba makombe yote, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yamfuata rasmi Ruiz, meneja wake athibitisha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo Yanga hawatupi pressure, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Sport Extra likiandika Nabi tulieni, Mayele atafunga tu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.